Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba angemshinda Donald Trump katika uchaguzi wa urais. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba anaamini kwamba angeweza kumshinda Donald Trump na kuibuka mshindi katika uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana. Akizungumza na gazeti la USA Today katika mahojiano yake ya kipekee kabisa, Bwana Biden amekiri kuwa umri wake ungemzuia kutekeleza majukumu ya urais iwapo angechaguliwa kwa muhula mwingine kwa miaka 4. Hadi hivi sasa hali anasema ni nzuri, alisema Biden mwenye umri wa miaka 82, lakini anasema nani anajua nitakuwa nani nikiwa na miaka 86. Katika mahojiano hayo na gazeti hilo. Pia Biden amesema kwamba kuna uwezekano wa kutoa msamaha kwa maadui wa Trump wakiwemo aliyekuwa mbunge wa chama cha Republican Liz na aliyekuwa mkurugenzi katika masuala ya afya Dr. Anthony Fauci. Ameelezea kwamba na alichokizungumzia katika mkutano wao na Trump uliofanyika katika ofisi ya rais baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba, alimshauri Trump kwamba hakuna haja ya Trump kurudi nyuma na kujaribu kulipiza kisasi. Alisema kwamba nilijaribu kufafanua kwamba hakuna haja ya kufanya hivyo na ilikuwa ni kinyume cha maslahi yake kurudi nyuma na kulipiza visasi. Biden alisema na akiongeza kuwa Trump hakupinga bali aliguswa tu na kusikiliza. Rais Biden amesema uamuzi wake wa mwisho kabisa utategemea Trump atachagua nani katika baraza lake la mawaziri. Na katika mkutano huo huo, Bwana Biden alisema kwamba Trump alikuwa akimpongeza kuhusu rekodi yake ya uchumi na alifikiri kwamba ningeondoka na rekodi nzuri, alisema Biden ambaye ni mjumbe wa chama cha Demokrati. Mahojiano hayo ya USA Today ndiyo mahojiano pekee ya kuaga na yaliyopewa na Biden na gazeti hilo. Vile vile Bwana Biden ametetea msamaha ambaye aliutoa kwa mwanae Hunter Biden licha ya awali kusema kwamba hatafanya hivyo. Biden ambaye alifika bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1972 kama ni seneta wa Marekani alikosolewa na chama chake mwenyewe kwa kuchelewa kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais ambapo makamu wake Kamala Harris alishindwa na Trump katika uchaguzi wa urais.